بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1442 katika darsa ya risala al-i'tiqad al-wajib nahwa as-sahaba لفضيلة الشيخ فلاح ابن إسماعيل المندكار رحمه الله تعالى. تفكيا قول المصنف رحمه الله قال: الصحابة رضي الله عنهم في أقوال السلف. Tumeona masahaba namna walivyozungumzwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa nzuri, kadhalika katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na leo biidhnillah ta'ala tutaona masahaba kama walivyozungumzwa na salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. قال رحمه الله: جاء عن السلف الصالح ومنهم الصحابة أنفسهم ومن جاء بعدهم ما يبين فضلهم رضي الله عنهم. Zimekuja nusus kutoka kwa salafu salih, miongoni mwao ni masahaba wenyewe na wale waliokuja baada yao, nusus zinazobainisha fadhila za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum. Famin dhalika, miongoni mwa nusus hizo qawlu Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Qawli Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu sema: إن الله نظر في قلوب العباد فوجد قلب محمد صلى الله عليه وسلم خير قلوب العباد فاصطفاه لنفسه. حقيقة Allah subhanahu wa ta'ala amezitizama nyoyo za waja wake, akaupata moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mbora katika nyoyo za waja wake, basi akamchagua kuwa ni mtume wake. Fabtaathahu birisalatihi, kisha akamtumiliza kwa risala aliyompa kuifikisha. ثم نظر في قلوب العباد بعد قلب محمد صلى الله عليه وسلم فوجد قلوب أصحابه خير قلوب العباد. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatizama nyoyo za waja wake baada ya moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akapata nyoyo za masahaba ndiyo nyoyo zilizokuwa bora kabisa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika huu umma. Faja'alahum muzaraa nabihi, ay ansara nabihi, akawajalia kuwa ndio wenye kumnusuru mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kumtilia nguvu. Yuqatiluna ala dinihi, wanaopigana katika kuitetea dini ya Allah. Fama raa almuslimuna hasanan fahuwa inda Allahi hasan, kile walichokiona Waislamu, yani sahaba, kuwa ni kibora basi hicho ni kizuri mbele ya Allah. Na hapa inakusudiwa ni khilafa ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Sasa masahaba ndio walimuona mbora katika wao kumchagua kuwa khalifa, ikawa ni ijmaa. Wama ra'au sayyi'an fahuwa 'inda Allahi sayyi'un, na kile wanachokiona ni kibaya basi mbele ya Allah pia ni kibaya. Na hii athar ahlul bid'ah min ahli turuq ad-dalal, wajiita watu wa tariqa za upotofu, masufi au makhurafi, Huitumia hii wasema fama raa almuslimuna hasanan fahuwa inda Allah hasan. Kwa hiyo sisi tuona maulidi ni nzuri mbele ya Allah itakuwa ni nzuri, na sisi tunaona mbaya haitakuwa mbele ya Allah mbaya. Kwa nini iwe nyinyi mkiona nzuri iwe ni nzuri, mbona sisi tukiona ni mbaya isiwe mbaya? Ama muhamuni upande mwingine, wama raau sayi'an fahuwa 'inda Allah sayi'an, fahuwa 'inda Allah sayi'un, upande wa pili uko muone. Almuhim, sio maana yake, sio maana yake. Niwahi kueleza hii athara, nakumbuka tulivyokuwa tuzungumzia kuhusu kullu bid'atin dhalala, lakini kwa kuwa tumeitaja hii athara, hapa chini kuna taaliq nzuri ya Sheikh Falah rahimahullah ambayo tuweza kuisoma, kwa sababu maadamu tumeitaja hii athar wacha tuisome, ingawa hatuko katika maudhui hii. Ashahid ni kuwa Allah amewachagua masahaba kwa ajili ya kumnusuru mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kuinusuru dini ya Allah. قال يحتج بعض الناس بهذا الأثر على أن في الدين بدعة حسنة. Kuna baadhi ya watu huitaja hii athar kuwa ni hoja ya kuwa katika dini kuna bid'a nzuri. والرد عليهم أن يقال، نكورودي هوا أهل البدع waambiwa hivi: موس إنه من قول ابن مسعود رضي الله عنه فلا يجوز أن يحتج به في معارضة النصوص القاطعة في أن كل بدعة ضلالة كما صح عنه صلى الله عليه وسلم. Mwanzo hii ni athar ibn Mas'ud, si aya wala si hadithi, ni athar ibn Mas'ud. Kwa hiyo haijuzu mtu kutoa hoja ya athar ibn Mas'ud katika kupinga kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wasema fa inna kulla bid'atin dalala. Kwa huwezi kuacha nasi ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno ya sahabi. Jambo la kwanza. Pili, وعلى افتراض صحة الاحتجاج به فإنه لا يعارض تلك النصوص لأمور. Tufaradhie kuwa kutoa hoja kwenu kwa hii nasi ni sawa, ni sahihi, basi hii haipingani na nusus zile tulizozitaja za kuwa bid'a zote ni potofu kwa sababu ya mambo yanayofuata. Al-awwal أن المراد به إجماع الصحابة رضي الله عنهم واتفاقهم على أمر. أن المراد به إجماع الصحابة رضي الله عنهم واتفاقهم على أمر كما يدل عليه السياق. Hapa kinachokusudiwa ni ijmaa ya masahaba na kile walichofikiana masahaba kama ilivyo siyaq hapa. ويؤيده استدلال ابن مسعود رضي الله عنه به على إجماع الصحابة رضي الله عنهم على انتخاب أبي بكر خليفة، وعليه فاللام في قوله المسلمون للعهد لا للاستغراق. Hapa wanaokusudiwa ni masahaba, si waislamu wote wale wanaozungumziwa hapa katika tukio hili ambao ni masahaba. Na tukio lenyewe ilikuwa ni kumchagua Abu Bakar kuwa khalifa, ndio akasema maneno haya. Kwa kile walichokiona Waislamu, yani masahaba, kuwa ni kizuri, kwa sababu wao ndio walimchagua Abu Bakar as-Siddiq kuwa khalifa, basi hicho mbele ya Allah pia ni kizuri. Athani, law sallamna anna al-lama lil-istighraq, tuchukulie kwa mfano al-istighraq kwa kusudio Uislamu wote, fayuhmalu ala ahli al-ilm ash-shar'i, hapa itakuwa hivyo kwa wale wenye elimu ya kisheria, na lazima iwe hivyo, sababu awamu vipi wataamua katika jambo la dini ya Allah ambao hawajui chochote katika dini ya Allah. Wala yuradu biha kullu fardin min almuslimin, hapa hakusudiwi kila mmoja katika Waislamu, la. Walau kana jahilan la yafqahu shay'an fil ilmi ash-shar'i, hata akiwa ni mjinga hajui chochote katika sheria ya Allah na ilmu ya sheria ya Allah, pia ataambiwa yeye anaona jambo zuri basi zitakuwa zuri. La, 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 hii haiingii hata katika akili timamu. Yani kwa mfano mtu hayumo katika dini kabisa, hasomi dini wala hayumo tu, Kisha kaja mimi naona tuswali ya dhuhuri rakaa 5. Ehe baba, untoa wapi? Mimi naona ni nzuri hiyo. Nzuri hiyo. Wewe toka wapi? Semeni kwa nikuwa hivi kwenye uchochoro fulani vinapita, basi ikanijia akilini. Kwa hivyo tukusikize wewe. Kwa nini? Tukubaliane tu, famaraahu almuslimuna hasanan fahuwa inda Allahi hasan. Tukubalianeni tu sisi, alafu litakuwa zuri. Haipimwi kwa mizani ya ujinga namna hiyo. La. Hiyo ni mizani ya jahili. Kwa ni ahlul ilm. فأثر ابن مسعود هذا الموقوف لا متمسك به للمبتدعة. وانا مشيكو yote mubtadi'a katika hii. كيف هو رضي الله عنه أشد الصحابة محاربة للبدع والنهي عن اتباعها. Ibn Mas'ud aliwapiga mawe khawarij ndani ya msikiti wakihesabu vijiwe. Subhanallah 100 hesabu na vijiwe. Tokle mbali hapa akawafukuza msikitini. Na vile vijiwe vao akaanza kuwapiga nao akawatoa msikitini. Makubali nyinyi. Na wale walikuwa sema subhanallah alhamdulillah la ilaha illa sabbihu 100 halilu 100, na hivyo hivyo waliwafukuza. Sasa huyu huyu alafu yasema kuna bid'a hasana. Si angekubali ile basi ingelikuwa ni bid'a hasana. Maana wale sema subhanallah alhamdulillah Allah. Kama vile nyinyi kwenye maulidi, kwani tumfanye nini? Tumswalia mtume tu. Fanye. Twala mtele tu, kuna makosa gani? Si sadaka jamaa. Si jamaa sema hivyo. Mtumi tumswalia mtumi nsiwetia kasra. Wasisitiza. Si wasema hivyo hao. Halafu kidogo tupiga ngoma twateza kidogo, kuna makosa gani? Si usema hivyo. Ibn Mas'ud aliyopiga mawe watu wasema subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar, ambao asli ya tasbih ni jaiz, lakini namna na sifa walioifanya ile ilikuwa ni makosa. Sasa Ibn Mas'ud huyu huyu awaambie kuna bid'a hasana, hadha mush maaqul ya jamaa, khafu Allah, yaja hivyo. Kwa hivyo ana aqwal na qisas maarufa. Nasema wahasbuna minha قوله رضي الله عنه اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم عليكم بالأمر العتيق. Akatuhimiza tushikamane na jambo la kale, ancient Kiingereza wasema, lile la huko, sio la huko, atiq, jambo la kale. فعليكم أيها المسلمون بالسنة تهتدوا وتفلحوا. Ibn Mas'ud asema juu yenu mshikamana nini na sunna, mtaongoka mtafaulu. Kisha huyu huyu aje atuambie kuwa kuna bid'a hasana. La. طيب, turudi kwenye mada الصحابة رضي الله عنهم في أقوال السلف. قال وقال رضي الله عنهم من كان منكم متأسيا فليتأس بأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. Ikiwa kuna mtu ataka kuiga mwenzake basi na awaige nani? Masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innahum kanu abarra hadhihi al-ummati quluban. Sahaba walikuwa ni wema katika nyoyo za watu wote, hakuna nyoyo njema kama nani? Kama sahaba. Wa a'maqaha ilman, na ilmu yao ilikuwa ni ya kina kirefu sana. Wa aqallaha takallufan, wana hawana takalluf, jikalifishi mambo ambayo ni mazito, kujitia uzito katika dini. Wa aqwamaha hadiyan, katika uongofu wao ndio umenyoka zaidi. Wa ahsanaha halan, hali yao ndio bora kuliko umma wote. Qauman ikhtarahum Allah ta'ala li suhbati nabihi sallallahu alayhi wasallam, watu ambao Allah amewachagua kwa ajili ya kusuhubiana na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Nenda kasome visa vya masahaba vilivyothubutu katika tarehe, utajua kuwa ni watu Allah amewachagua, ni watu Allah amewachagua. Mimi na wewe hatuwezi kufikia robo ya kile walichokifanya masahaba, hatuwezi. Sahaba walijitolea. Fa'rifu lahum fadlahum wattabi'uhum fi atharihim, jueni fadla ya masahaba na muwafuate nyayo zao, jueni fadla ya masahaba. Fa innahum kanu ala alhuda almustaqim, Walikuwa katika uongofu ulionyooka sahaba. قال ومن ذلك ما جاء عن الحسن البصري رحمه الله تعالى لما قيل له أخبرنا عن صفة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فبكى وقال. حسن البصري رحمه الله تعالى alipoambiwa tupe habari kuhusu sifa za masahaba wa Mtume sallam, akalia mwanzo. Alipowakumbuka masahaba akalia, tuko na machozi. وقال ظهرت منهم علامات الخير في السيماء والسمت. السيماء العلامة، علامة الخير، والسمت أي السكينة. Alama za khairi utaziona kwa masahaba na ule utulivu waliokuwa nao. Sahaba akitembea, akizungumza, wote walikuwa wakijifananisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walhuda wasidq, katika uongofu na ukweli waliokuwa nao. Wa khushunati malabisihim biliqtisad, nguo zao ukiziona ni nguo si za watu ambao watafuta starehe, nguo khashin. Kama kwa mfano mbe mtu amvaa nguo ambayo imetengenezwa na sufu kwa mfano, ama imetengenezwa nini, lakini hii ni kwa sababu wako kati na kati, si kuwa wataka maisha ya starehe katika hii dunia au wawache kabisa, kati na kati, ni nguo zao zikawa namna hii. Na haimaanishi walikuwa wakivaa mijisufi ile kama wasufia, tu mfano tu. Wamamshahum bitawadhu, wana wakitembea utaona tawadhu katika mwendo wao. Wamantiqihim bil'amal, si kusema tu, hutenda yale wanaoyatamka huyatenda. Wa mat'amihim wa mashrabihim bit-tayyib min ar-rizq, kula kwao kunwa kwao ni halali, riziki halali. Wa khudu'ihim bi-ta'ati li rabbihim ta'ala, na kunyenyekea kwao ni katika kunyenyekea kwenye taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wastiqadatihim ay inqiyadihim lilhaqqi fima ahabbu wa karihu, kunyenyekea kwao na kujisalimisha kwa haki katika kile walichokipenda na kile walichokichukia. Hakuna mtu ambaye apenda nafsi yake iuawe, lakini masahaba walipotangaziwa kwenda kutetea dini ya Allah wakawa mbele kabisa, tayari kutoa nafsi zao na mali zao kwa ajili ya Allah. Wa i'taihim alhaq min anfusihim, kutoa ile haki kutoka katika nafsi zao, waitoa haki na kuitekeleza. Dhami'at hawajiruhum wal hawajir yani al-har, wakati wa joto kali wao ndio wafunga, yani wafanya ibada ya saumu. Kuna watu hata kwenye baridi hawafungi mpaka ifike Ramadhani, Ramadhani mpaka Ramadhani. Hapa inaozungumziwa ni saumu za sunna. Wanahalat ajsamuhum, miili yao ilikonda, kuwa imekonda hivi kwa sababu ya ibada nyingi walizokuwa nazo. Qala wastakhafu bi sakhat almakhluqin fi ridha alkhaliq, wakawa hawaoni ni chochote hasira za watu maadamu wamridhisha Allah. Wekasirika paka uchoke, ona si chochote, ni kitu sahali tu. Na hivi ndivyo inavyotakana Muislamu awe. Usijali watu wanaosema, maadamu msimamo katika haki. Wengi watasema, wasema wengi wasema hawa binadamu wasema sana, hakuna anayesalimika na wao. Sasa wewe maadamu wamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, khalihim yatakallamu, waache waseme mpaka watachoka. Yule ambaye Allah amtakia khairi ataifuata haki, na yule ambaye ye mwenyewe ameichagulia njia ya batil, basi atakuwa katika watu wa batil. Lakini waja haweshi kusema bwana, huwezi kuwaridhisha wote. Lam yufarritu fi ghadab, pamoja na kuwa mtu aweza kuwa na ghadhabu katika masahaba, lakini hatupi mipaka katika kutekeleza ghadhabu yake na akamdhulumu mtu, la. Walam yahifu fi jawr, wa kuegemea katika kufanya dhulma. Walam yujawizu hukma Allah ta'ala fi alquran, hawakupituka zaidi ya hukumu ya Allah katika Quran, wamekwamia pale ambapo Allah amewaamrisha.
Shaghalu al-alsuna bidhikr, ndimi zao walikuwa wakizishughulisha katika kumtaja Allah. Badhalu dimaahum hina istansarahum, walipoamrishwa na Allah kuinusuru dini ya Allah wakajitolea damu zao, nafsi zao kwa ajili ya dini ya Allah. Wabadhalu amwalahum hina istaqradahum, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasanan, wao wakatoa mali yao walipoambiwa hivyo. Walam yamna'hum khawfuhum min almakhluqin, haikuwazuia wao eti hofu yao kuwaogopa viumbe iwazuie wao kufanya amal au kumridhisha Allah, la. Sababu tauhid ilikuwa imejaa katika nyoyo za masahaba, hawakuwa na hofu, pamoja na kuwa wapinzani walikuwa ni wengi, hilo lilikuwa tia hofu. Ni kama leo ukiangalia idadi ya ahli sunna na idadi ya ahli bid'ah, na idadi ya ahli bid'ah ni wengi wengi sana, lakini angalia athari ya ahli sunna na athari ya ahli bid'ah, wapi kwa wapi? Ahli bid'ah wapi, ahli sunna kwa wapi? Tofauti kabisa. Hasunat akhlaquhum, tabia zao zilikuwa ni nzuri njema, zimetengenea. Wahanat mu'natuhum, ay sahula, yale mazito yakawa ni mepesi kwa wao. Wakafahum liyasiru min dunyahum ila akhiratihim, walitosheleka na kichache katika dunia kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya akhira. Kile kichache katika dunia kiliwatosheleza. قال ومن ذلك ما جاء عن قتادة بن دعامة السدوسي رحمه الله تعالى أنه قال: أحق من صدقتم أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم الذين اختارهم الله لصحبة نبيه وإقامة دينه، ولينحق nyinyi kuwasadikisha ni masahaba wa Mtume صلى الله عليه وسلم, sababu ni watu ambao Allah amewachagua kusuhubiana na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ukisema masahaba walikuwa ni waovu, maana yake Allah alimchagulia mtume wake mbora kabisa, watu waovu ndio wakae na yeye. Ingia akilini, wachana na nusus za Qur'an na Sunna, mwanzo katika akili yako timamu. Nyinyi si mkubali kwa Mtume Muhammad sallam ni mbora katika mitume wote, ama mkataa? Mkikataa mtakufuru, mkamkataa Mtume sallam na ubora Allah aliyompa na fadhila Allah aliyompa, mtakufuru. Sababu Mtume sallam asema ana sayyidu waladi Adam wala fakhr, yeye ndiye mbora katika wanadamu alayhi salatu wassalam. Ukasema la, hana utukufu wowote, hakuna muislamu asema hivyo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mbora katika mitume wote, bali katika watoto wote wa Adam, yeye ndiyo mbora kabisa alayhi salatu wassalam. Vipi Allah amchagulie watu waovu yule aliyembora kabisa? Kana hawa waovu kabisa. Alafu hawa jamaa watu wa ajabu sana. Yani Abu Bakar na Umar kwao ni waovu sana na Uthman. Tuchukulie Abu Bakar na Umar radhiallahu anhum. Hivi kwa mfano wewe una watoto wako, siku ulipokufa wakachukua maiti yako wakaenda wakaipeleka wakaizika na Mayahudi, itakuwa nkufanyia wema ama kumfanyia uovu? Jawabu itakuwa nini? Nkufanyia wema, sio kukuzika na Mayahudi, nkufanyia wema, uovu, si ndivyo? Wakubali? Haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki alayhi salatu wasallam, akazikwa katika chumba cha Aisha radhiallahu anha. Alipokufa Abubakar Siddiq, ikiwa alikuwa Abubakar Siddiq ni muovu kuliko Mayahudi na Manasara kama mnavyoitakidi nyinyi Rafidha, mbona basi kina Ali bin Abi Talib na wengineo radhiallahu anhum katika watu wa familia yake wakubali azikwe na Mtume sallam, itakuwa wamemfanyia wema ama wamemfanyia uovu? Mshia hana jawabu hapa, hawezi kujibu. Haya, na Umar pia alipofariki wakaenda tena wakamzika kwa Mtume sallam, watu waovu wawili wakubwa katika umma, nyinyi mnavyoitakidi nyinyi. Itakuwa Ali bin Abi Talib na familia yake radhiallahu anhum wamemfanyia wema Mtume sallam ama wamemfanyia uovu? Alafu Allah subhanahu wa ta'ala sema wallahu ya'simuka minan nas. Hivi wallahu ya'simuka minan nas, Hayyan wa mayitan am hayyan bas, Allahu ya'simuhu min hayyan wa mayitan. Kwa hivyo itakuwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakumuhifadhi mtume wake baada ya kufa, akamwekea watu waovu katika kaburi lake baada awe nao. Sasa haya ni katika yale maswali ya kiakili tu ya kutosheleza wewe kufahamu kuwa madhehebu ya hawa mabwana ni maovu. Kwa hiyo walio na haki kusadikishwa ni masahaba Mtume sallallahu alladhina ikhtarahum Allah li suhbati nabiyhi wa iqamati dinihi. قال ومن ذلك ما رواه البيهقي عن الإمام الشافعي رحمه الله تعالى قال: وقد أثنى الله تبارك وتعالى على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم في القرآن والتوراة والإنجيل. الإمام الشافعي سيما الله سبحانه وتعالى أموصف مصحابة كتك قرآن التوراة والإنجيل، وسبق لهم على لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم من الفضل ما ليس لأحد بعده. نين قول يمتوم صلى الله عليه وسلم: خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. Kwa hivyo akawapa ubora Mtume sallama juu ya wote watakaokuja baada yao katika umma. Farahimahumullah wa hannaahum bima atahum min dhalika bibulughi a'la manazil as-siddiqin wa shuhada'i was-salihin. Akawaambia rahma na pongezi kwa cheo kikubwa alichowapa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni katika wakweli Abu Bakar akiwa yuko juu kabisa, ikiwa ni katika shuhada mfano wa Hamza akiwa juu kabisa, ikiwa ni mfano wa salihin hakuna mfano wa nani masahaba katika daraja zote hizi. Hum addu ilaina sunana rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wao wametufikishia sisi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Washahaduhu walwahyu yanzilu alayhi, walimshuhudia Mtume sallam na wahi wateremka kwake. Fa'alimu ma arada rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakaelewa makusudio ya Mtume sallam amman wa khasan wa azman wa irshadan, wakaelewa hii ni nas am, hii ni khas, hii ni amri imekuja ya wajib, hii ni amri imekuja lakini istihbab na irshad. Waarafu min sunnatihi ma arafna wa jahilna, na wakajua katika sunna za Mtume sallam yale ambayo mengine sisi tuyajua mengine tuyajui, wao waliyajua. Wahum fawqana fi kulli ilmin wa ijtihadin wa wara'in wa aqlin wa amrin istudrika bihi ilmun wastumbita bihi. Qala Al-Imam Shafi'i asema na wao wako juu yetu sisi katika kila ilmu na ijtihad na uchamungu na akili. Hakuna anaweza kuwa na akili kama ya masahaba, baada yao hakuna anaweza kufikia. Na akili yao wakaweza kudiriki ilmu, kufanya istimbati ahkam. Kwa hivyo walielewa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyomteremshia Mtume sallam, wa arauhum lana ahmad wa aula bina min araina indana li anfusina wallahu a'lam. Na rai za masahaba kwetu sisi ni bora zaidi kuliko rai zetu sisi kwa nafsi zetu katika jambo ambalo halina nas katika Qur'an na Sunna. Qala Sheikh Falah rahimahullah, lidhalika wa ghayrihi يعتقد أهل السنة والجماعة أن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل هذه الأمة بعد نبيها صلى الله عليه وسلم. وسبب hizi tulizotaja na nyinginezo, waitakidi ahlu sunna kuwa masahaba wa Mtume sallam ndio bora katika huu umma baada ya mtume wao sallallahu alaihi wasallam, wa a'lahum manzilatan wa makanatan 'inda Allah tabaraka wa taala, na wana daraja za juu kabisa katika huu umma baada ya mtume sallallahu alayhi wasallam mbele ya Allah. ويعتقدون أن الصحابة جميعا مشتركون في هذا الفضل العظيم، na ahli sunna waitakidi kuwa masahaba wote washirikiana katika hii fadhila kubwa iliyotajwa. Mashmuluna bijamil athana au sasani mushmaluna bijamili athana, yani wote wamekusanywa katika hizi sifa nzuri wal karama wal wa'd al hasan min Allah tabaraka wa taala. Au mashmulun, naam, mashmuluna bijamili athana wal karamati wal wa'd al hasan min Allah tabaraka wa taala. Wote wakusanyika katika sifa nzuri ambazo Allah amewasifu masahaba na utukufu waliowapa na ahadi nzuri ambayo Allah amewapa ya kuingiza katika pepo yake. Masahaba wote ushirikiana katika hilo. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.